Tunaongelea hii mambo ya wameuliza mada ya kwanza, kama Wajaluo wataendelea na Ruto mpaka 2027. Hiyo ni dhahiri wazi. Sisi tutaendelea na William Ruto sababu kama saa hii kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24 Ruto anafungua mabarabara Nyanza mpaka ya Nyakiruri yenye kwa nyuma ya nyumba yako, kumaanisha Ruto ni two term. Ya pili, kwa nini Wajaluo waende na Ruto mpaka kwa debe? Ruto amekanyaga mpaka bedroom, mahali watu wako wanaweza kanyaga. Ruto amekuwa akisimama na Wajaluo. Mjaluo mwenye ako na akili timamu aliona Mheshimiwa Raila Odinga alifanyiwa mpaka guard of honor. Imagine Raila analala anafanyiwa salute kama, na mnasema ati Wajaluo watoke kwa Ruto, watoke kwa Ruto waende kwa mama zenyu. Tuongee kwa Gachagua. Gachagua is a rapist. Gachagua is a thief, criminal. Mtu mwenye anaongea kama afikiri. Kama Gachagua loose mouth ni wewe. Kama Gachagua angekuwa mtu mzuri, angekufa na Ruto mpaka saa hii. Wakati ya maandamano Gachagua alikuwa anataka kufagilia jamii ya Wajaluo wote kwa historia ya Kenya. Jaluo ni kama Israelite. Jaluo ukigusa kichemadhi. Kama saa hii wenye wanagusa Raphael Tuju, mutageuka viwete na vipofu na madamp damp enango na madampas. Sababu gani? Wacheni kuguza Mjaluo. Wakati mnaguza Tuju, haijali kama tuko two term ama tuko one term. Unaguza kidney na unaguza maini na unaguza doglo chini yetu. We will fight for our rights as a Luo. Hatuwezi jihurumia kuwa Kenya na wengine wanajivunia kukua Kenya. Ya mwisho wanaongea kuhusu Hustler Fund. Hustler Fund lazima ulipe. Lazima ulipe Hustler Fund, sio ya baba yako. Hiyo pesa ni ya Kenya, ndio inafanya maendeleo haifikii Wakenya wengine. Nyamaza nani? Tafadhali President William Ruto, yangu nitalipa leo usiku. Wenye wamebaki na Hustler Fund, President William Ruto, tuma polisi na DCI na DCIO wanyongwe kwa mlango. Mambo ni kulipa ama washikwe wakuwe jela kidogo. Wizi ni wizi kidogo, umesema kuombea kazi hata mimi. Wizi ni wizi, hata useme nini, wizi ni wizi, na dawa deni ni kulipa deni. Ya mwisho, hii mada ya Gachagua kuginene kutapana bulingo. Gachagua, tafadhali, tamaa yako isikutume kwa mtoto mdogo under age. Tamaa yako, mtu mwenye ana pesa akiiba hata mayai yenye ijakuwa kifaranga anafungwa maisha. Na sasa mtu mwenye ana ginene under age anagombolingo na motema na ngai. Mtoto mdogo ako na mimba. Ati who is the responsible? Gachagua. How? Gachagua ulimnyemelea aje kunyuma nyuma ama kimbelembele ama kando kando? Tafadhali Gachagua, serikali, asante, asante.
Inafaa kuwa jela. Kama anajua mwenye amerape mtu akaua, anafanya nini kama rais hii nje? Kama anajua ule mwenye alipeleka watu River Yala na hajaenda pale ashike ule mtu, anafanya nini kama rais hii? Tutasonga mbele aje kama Ruto anajua Gachagua alikula mtu akaua huo mtu na yeye anatuongoza? Rais mgani sasa hii? Ruto mwenyewe anafaa ingie jela kwanza. Gachagua mfuate huko jela. Matiang'i mfuate huko jela. Penye walikuwa wanafanya hizo vitu wakoa hivyo, wafuatane huko jela wote. So Ruto mwenyewe usitu convince ati Gachagua amekuwa amekula msichana wa mtu hadi akaua. Na wewe bado unawacha Gachagua bado anapanda juu ya gari na campaign, wewe pia unapanda juu ya gari na campaign. Waluhya nyinyi. Hizo ndio sera mnauziwa huko. Alafu nyinyi pia mnapiga makofi, Waluhya wanapiga makofi. Ati Gachagua alikula mtu akaua. Mnajua hii anajui. Waluhya wanapiga makofi. Nyinyi mnakaa aje? Nyinyi Waluhya mnakaa aje? Kitu kama hiyo Ruto hawezi sema huwa Jaluoni. Akijaribu tu Gachagua aliua. Alikula akaua. Gari yake mawe tu. Sema hiyo kitu kwa juu unaona. Yaani udanganye Waluhya huko. Hiyo kitu mfanya nimedharau Waluhya sana. Ati Waluhya wa Bukusu. Sera yenu yenye mnauziwa, badala mletee maendeleo ya barabara, nyinyi sera yenu venye Gachagua alikula msichana. Nani hajawahi kula msichana?
Hiyo kitu by the way imeniuma sana. Mr. Speaker, nikienda kwa chama hii kitu ya Winnie. Hakuna mtu mjanja mkora kama William Samoei Ruto. Alijua Mama Ida party ya ODM ni yake. Akamzima na kazi kubwa na kushinda za Ruto. Akampea kazi. Akaona Winnie pia atatokea. Winnie ndio hii sasa anaenda kupewa kazi. Aya, Oburu mwenyewe alijua anaweza sema hii kitu ni ya ndugu yangu, hii party ni ya ndugu yangu. Ashapewa huko yako juu. Anakuwa na rais pamoja. Mwenye anaenda kupata tena kazi next ni Ruth Odinga, ambaye ni tena ni nani? Sisa ya Raila pale. So hii chama ya ODM naye sasa isha ndugu zetu. Usitarajie kusimama na chama cha ODM. ODM inaspeaker penye imefikia. ODM naye imekufa.
Tusimame na gani?
Sasa hii ni independent. Luo Nyanza ni independent. Asante sana Speaker.
Mdogo kijana wa Joshua Oron, mbunge wa governor wa Kisumu 2027. Na mimi nataka kuongea jambo moja. Mimi nataka kuongea mada mbili.
Order.
Mimi nataka kuongea kwa mada mbili. Mimi mada yenye nataka kuongea ya kwanza na ya Winnie. Winnie Odinga. Winnie Odinga ako sawa. Si ati ni mbaya vile. Unajua nyinyi mnaweza ona huyu msichana ako ati ajui njia, ajui mahali yenye nafaa afae akae. Huyu msichana pia anaangalia maisha yangu ya kesho itakuwa vipi? Unaona? Bado ni mtoto mdogo, anatafuta future yake ya kesho, hajaolewa bado. Anatafuta kijana. Hajaolewa bado. Umemwoa? Si uende ongee na yeye. Mimi jambo mimi nataka kuongelea Winnie Odinga, wewe ni msichana wetu na tunakuheshimu. Na bado uko na future ya kesho. Wacha kuungana na wazee. Wacha kuungana na wazee. Enda ungane na mavijana wenzako, watakupea mafikirio ya kesho. Na mbona mimi nasema hivi? Na mimi leo nataka niwaambie mavijana, mmekuwa mkiteseka sana kwa hii nchi yetu ya Kenya. Na hii nchi tunataka tubadilishe. Na hii nchi tumekuwa tukiteseka leo na kesho.
Speaker, huyu jamaa songe hapa bwana. Kuna light.
Leo mimi nasema hivi, kama Mike kijana mdogo, mimi nimezaliwa pale Nyando. Mvua ni imenisumbua kidogo, lakini haina shida. Na mimi nataka kuongea, kuna mada nataka kuongelea Mr. Speaker. Nataka kuongea kwa Gachagua. Gachagua, mimi siwezi kukusupport na kuna siku nitakusupport. Heri ni uwawe. Unajua ile unaona Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba mwenyewe. Baba alikuwa anaua pale nini inaitwaje? Kware Pipeline. Tulikula malisasi, matiagas. Na unajua hiyo time nilipata nimetoka kule bara, nimetoka kule Kisumu, nimesema hebu acha niende maandamano vilikuwa tunaendanga pale kule Nairobi. Najua ile zile corridors zenye nilikuwa napitia, lakini kumbe nilipata kumbe haiwezekani. Nilikula rubber bullet kwa mguu. Hata sasa hii mguu yangu bado hajapona. Wewe Gachagua, wewe wacha kutusumbua. Na mimi namwambia leo Gachagua, wewe mwenyewe wewe ndio ulichagua Ruto, William Samoei Ruto, mkakuwa naye kwa serikali, mbona uliondoa? Unaona? Na mimi leo nataka kukuambia. Nataka niwaambie maviongozi wale mavijana. Na leo nataka niwaambie Babu Owino na Edwin Sifuna. Na leo mimi nawaambia leo, mkitaka kukuwa na serikali mzuri itasaidia wananchi wa Kenya, wacheni na Gachagua. Wacheni na Gachagua. Gachagua anawadanganya. Na Gachagua mwenyewe ndiye ameweka wananchi wa Kenya wanateseka. Gachagua mwenyewe ndiye anaweka wananchi wa Kenya wanateseka. Ona mavijana wana hata kazi. Ha? Gachagua ndiye anaweka wananchi wa Kenya wanateseka. Taboa. Na leo mimi nasema leo, mimi napenda Mheshimiwa Babu Owino na Edwin Sifuna. Mimi sipendi Gachagua. Kwa kweli mimi Gachagua hata nikimwona sasa naweza mpiga mawe. Unaona? Lakini mimi leo nasema Gachagua, wewe hakuna siku tutakufuata. Vile uliweka Ruto muondoe, na sisi tutapanga watu wetu kama Babu Owino tutamuondoa Ruto. Na Babu Owino, mimi nakuomba ndugu yangu. Wewe ni Jaluo wa jamii. Wewe ni Mjaluo na tunakuheshimu ndugu yetu. Kuja nyumbani tukalishe chini na Wajaluo na Waluo tukue kitu kimoja. Tuacheni hii siasa ya kelele mara huku mara huku. Watu wa Mount Kenya wametudanganya. Kuanzia 90s watu wa Mount Kenya wamekuwa wanaongoza nchi yetu ya Kenya.
Na bado tutazidi kuongoza.
Wewe ni mjinga. Ni Meru.
Watu wa Mount Kenya wamekuwa wakitudanganya kila mara. Tunataka jamii ya Wajaluo na Waluhya tukue kitu kimoja, na tukipanga serikali yetu tunaanza kupanga saa hii. Serikali yetu tunaanza kupanga saa hii, na mimi nimesema leo kama Mike kijana mdogo, serikali yetu tutapanga 2032. Ikifika 2027, Raila Amolo Odinga alisema tuko na mpangilio. Hatukusema tuko kwa broad base. Ruto, mimi pia sikupangi, ati wewe pia usifikiri utanipanga.
Kitu ya kwanza ni moja. Nimesikia watu wakisema ati Wakikuyu ndio waliingiza Ruto. Ni kweli ni sisi na ni sisi tutamtoa 2027. Na wenye wanasema ati sisi Wakikuyu tuliweka Ruto hapo, sasa wewe kura yako haukupigia Ruto, kaa nayo 2027 bado tunampigii, tunamtoa hapo na kura zetu, hatumpigii tena.
Utapiga nani?
Hatumpigii. Kitu ya pili, wacheni niwaambie kitu moja. Watu wanasema Wakikuyu wako na chuki na vita na Wajaluo. Enda Mount Kenya uone kampuni mingi zinaongozwa na akina nani. Kuja hapa Brookside uone wale watu wanafanya kazi huko ni Wajaluo. Ingia kwa kina Uhuru uangalie wale watu wanachura wako huko wanafanya nini kwa kahawa. Wako kwa mashamba za kahawa ni Wajaluo na Waluhya. Wacha niwaambie watu, kazi ni kazi. Hata saa hii tunahitaji kazi kwa hii bunge. Ya, wacha niwaambie kitu moja. Kitu ingine, Gachagua venye Ruto alienda akamwambia huko, tunataka kuambia Ruto hivi, kama alikuwa hapo Gachagua akifanya hiyo kazi, basi alienda threesome. Alikuwa hapo na yeye basi angekuwa kwa selo saa hii. Ruto saa hii ndiye president, anafaa kuwa basi ameshika na amejishika. Naongea kama mzazi. Mimi niko na watoto. Wacheni niwaambie, Ruto, kama uko sure Gachagua alienda akarape na akaua. Saa hii ungekuwa umemweka ndani, wewe ni rais wa Kenya. Wewe ni president of Kenya. Kwa hivyo kama Gachagua alifanya hiyo kitendo, hata ulikuwa hapo katikati, tuambieni mlienda threesome, hata nyinyi mfungwe wote. Kwa hivyo mimi naweza sema hivi, namalizia. Nataka kusema hivi, hizi siasa za vita, za chuki, sisi vijana tumegrow tukijua Wajaluo ni wabaya kama mimi Mkikuyu, lakini wakati nimefikisha miaka yangu nimekuja kujua nini, hakuna kitu hata moja Mjaluo ashainifanyia mimi. Nataka mtu mmoja achukue mkono juu hapa kama Mjaluo, asiinue hivi, aache kuangalia wale watu wakubwa huko, angalia niambie mimi Mkikuyu nimemkosea na nini? Wacha tukue watu wanafikiria. Sisemi hao sisi tunafaa kushikana tuendeleze Kenya na mambo zetu mbele. Tusiangalie tu ati watu wanasiasa. Sisi tunahitaji, wewe unanihitaji, mimi nakuhitaji. Si, mimi mtoto wangu sasa anasomea Kisumu. Mimi nimeoa Mjaluo. Tunaelewana? So wakati nilikuja kurealize hakuna vita katikati ya Mjaluo na Mkikuyu, tumeishi kudanganywa. Wale watu wakubwa wenye wanasiasa wamejenga huku kwetu, ile nyumba kubwa kwetu Gatondo, naweza taka hata twende, ni ya Mjaluo na iko mpaka na swimming pool. Kwa hivyo tuache hii chuki, tushikane. You need me, I need you. Hii siasa ya kusema huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, ile kitu uko nayo nahitaji, na nchi niko nayo unahitaji. Wale watu wako kwa serikali, wale watu wako na pesa, wamenunua mashamba kwa Wakikuyu, wamejenga manyumba kubwa, wanafanya mambo zao na huko, lakini sisi kwa akili zetu za umaskini tumeachia ukabila na vita. Hiyo si vizuri. Mimi kila wakati nakulaga samaki na nauzia kwa na Mjaluo. Nakula, hata saa hii nikitoka hapa naenda ninunue samaki. Hatuhitaji vita. Wacha niwaambie, unafaa chenye inatoka kwenu ni connect niendee huko. Chenye inatoka Mount Kenya ni connect. Watu wengi hapa wanaweza anza biashara. Tunaendea madizi, tunaendea mahindi, tunaendea cabbage, tunakuja tunauza huku Jacaranda. Yes, tuache vita, tufikirieni mambo za pesa, si vita. Na pia babu, sisi tunafuata babu na Team Sifuna na tunaenda Mombasa.
Mimi nataka nianze na mada ya kwanza ambayo inasema Luos will continue with Ruto till 2027. Kwa mambo ya siasa, siasa inabadilika usiku na mchana.
Saizi mimi siwezi kuambia maybe Luo will continue or they will not. Sisi kama Wakenya, we should not be speaking about Luos, Luhyas, Kambas, Kalenjins. That is not uniting Kenya. If we are here to unite Kenya, we have to talk about Kenyans. This talking about Luos, it is only propaganda of someone who want to go and take Luos so that they can help him in 2027. Na ndio upate sasa anatafuta chance ya kutumia the person who is talking about Luos is the same person who was talking about Kikuyus back 2022. And now Kikuyus are complaining about that person. So we need to be clever. Saizi inafaa Wakenya tuerevuke. Kama sisi Wakenya tunataka Kenya iende mbele, tusikuwe tunapigana kwa sababu ya kitu fulani kitu fulani. Sisi hapa kama Luhyas tumekuwa tunapigia Raila kura usiku na mchana because he was a leader na alikuwa anapeleka Kenya mahali. So kwa saa hizi we need to look for another leader from Luo because Luhyas have leaders, Kikuyus have leaders, Kambas have leaders and Kisii have leaders. So we need to vote for leaders, not to vote for people who are here just to make politics, to make noise, and we are not heading somewhere. Like for now, this number one, let me continue with number one. Like for now, mtu anaenda huko anaongea kuhusu mambo ya Matiang'i, sijui tumbo kubwa, mambo ya Gachagua, sijui alifanya nini mwanamke. Will that help Kenyans? Those are TikTokers. It means like our president is now becoming a TikToker. Let's forget about the TikToks we are talking here, because we need Kenya to move forward. We have been talking about Kenya to head to Singapore. How will Kenya go to Singapore if you are talking about such nonsense? Inafaa Wakenya tubadilishe akili zetu. Saa hizi inafaa tuangalie venye Kenya inaenda mbele. Tusikuwe tu hapa kupigana vita kuongea hivi. Tukiona Sifuna ni kiongozi tumupe kura. Tukiona Babu Owino ni kiongozi tumupe kura. Hata Moshi wanao akiwa kiongozi mupatie kura. Tunataka viongozi wa kupeleka Kenya mbele. Hatutaki watu wenye wanapiga tu propaganda ya kupata kura alafu mwisho tunakuja kuumia Wakenya. People are suffering here. Maybe you unapata uko na kazi lakini kuna mtu hana kazi. Sisi tunataka Kenya yenye inaenda mbele. Mada number 2 about Hustler Fund. Hustler Fund, there's no one requested Ruto to give a Hustler Fund. Hiyo ilikuwa shukurani after kupiga kura. Na hakuna mahali tulisign terms and condition ya hiyo Hustler Fund. Hiyo ikifika siku ya kulipa loan tutalipa. There's no problem about that. Akitaka kutupeleka jela, tutaenda kotini sisi pia tujitetee. Number 3, Gachagua killed pregnant girlfriend. Hiyo mambo ya Gachagua hiyo sioni haja ya kuongelea, iwe saidia Wakenya.
Ndio, wacha ongee speaker.
Wacha niongee ya Winnie Odinga follows Tuta movement. Winnie Odinga kusema anaenda ODM, kwani nani Babu Owino ako chama gani? Babu Owino ako ODM. Sifuna? So where's the problem? Kitu tunataka sisi ni ODM ibaki venye ilikuwa ODM. Na saa hizi kiongozi mwenye tunataka aongoze ODM is neither Babu Owino or Sifuna na Winnie Odinga. Those are the youths we need. Even if Mount Kenya will support Winnie Odinga or Sifuna, no problem. That is what we need from the ODM leaders. If not, tutakaa chini tujipange, tuone ODM ni kina nani. Juu ODM ni wa Kenya. ODM iko Ukambani, ODM ilikuwa Kisii, ODM ilikuwa Nyanza, ODM ilikuwa Mombasa, ODM ilikuwa Western. Hata Mount Kenya walipiga ODM. That is what we want in Kenya.
Uletee Wakenya agenda ati kazi yako ni kupanda juu ya gari the president who is supposed to be symbol of national unity. Napanda gari kutuambia venye Gachagua ati alirape mtu ama akashika msichana akatia mimba, na wewe you are the president. First, as a president, make a decree, tuma director of public prosecution. Kama Gachagua ako na kesi ya kujibu, usiende kupanda kwa gari za president. Hata sisi tunataka kujua ukweli. Ati unatuambia aliua. Aliua nani na wewe ni president? Kwa nini wewe kama president unakaa chini wakati kidogo tu? Nasema kama ni ukweli Gachagua aliua, why does the president execute instrument zitafanya Gachagua ende kwa prison? Ama unafanya sisi tumesahau wewe William Samoei Ruto, wakati ulikuwa member of parliament Eldoret North, ulishika msichana anaitwa Priska Chemutai 16 years old, ukamweka mimba, ukaweka huyo msichana mimba.
Uongo.
Wewe William Samoei Ruto uliweka huyo msichana mimba.
Ukamzalisha huyo msichana ulizalisha anaitwa kidogo tu naelezea.
Haina shida, nani hana mtoto?
Uliweka msichana wa 16 years mimba.
Ongea. Mimi hiyo ni
After uliweka mimba msichana wa 16 years, hiyo ilikuwa defilement. Ulifaa ushikwe uwekwe ndani. But ulizalisha huyu msichana kidogo tu. Kidogo tu.
Wakamba.
Acha bwana, unatuambia nini? Wewe unatetea William Samoei Ruto hapa.
Mtu wa watu ameondoka niite mtu wa tuta mama.
Wacha nianze tena vizuri. Wacha nianze tena.
Anza tena.
Wacha nianze tena. Wacha naanza tena.
Nataka bwana wa Kisii bwana, sisi nyamaze bwana, huyu jamaa ongee bwana.
Naanza tena.